Asubuhi huwezi amuka na umwambie Bwana ninakushukuru kwa sababu nimeamka salama. Mtu anaamuka tu, anavaa viatu na anaenda kazini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pendwa, badilika. Kuwa mtu wa kuomba, kufunga na kuomba. Kama vile tunaenda kuanza wiki ya kesho kwa maombi. Maombi yako mwambie Mungu siwe kuwa ya kawaida. Hii wiki Bwana isikuwe ya kawaida.
Yes.
Hii maombi Bwana isikuwe ya kawaida.
Ndio Bwana.
Na inajua Mungu anatenda mambo makuu. Tumeambiwa hii wiki tunaenda kufast kwa sababu ya Sunday Mungu azungumze. Na si kwa ajili ya Sunday peke yake.
Yeah.
Na siku zote lazima tumkumbushe Bwana.
Yes.
Tunahitaji neema yako na kibali chako. Tunakuhitaji Bwana ukatukumbuke.
Yes.
Unaweza pewa sifa.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba na Petro alipoamka akamwambia, sasa vaa viatu zako, jifunge sanda zako kuanzia saa hii.
Ehe. Aha.
Lakini Petro hakukayanya, hakukataa. Hakuwa anajua, lakini hakukataa.
Yo.
Alivaa viatu vyake na akajifunika nguo zake za baridi sawasawa.
Ehe.
Biblia inasema ya kwamba walinzi walikuwa wamewekwa sawasawa katika gereza.
Yo.
Waine walikuwa pande hii na wengine waine wakawekwa pande hii.
Yo.
Wasikari walikuwa wamemlinda vizuri ili asiweze kutoka katika ile gereza.
Yes. Yes.
Watu watakuwekea mbambu na ni lazima wakuwekee.
Eh.
Kama mkimeokoka sawasawa, wacha kushinda ukisema ati nimesengenywa, nimeambiwa niko na macho nne, unajua uko na mbili tayari.
Eh. Aha. Ehe. Aha.
Wacha nikuambie, utapatana na milima na mabonde, na lazima safari itaendelea.
Aha. Yo. Yes.
Praise God, sifa.
Yes.
Kusengenywa ukose kusengenywa, ukuje kanisani ukose kukuja, safari lazima itaendelea.
Ehe. Yo.
Mtu wa Mungu, uendelea kukwazika ukisema neno itakubembeleza.
Yo. Yeah. Yo.
Biblia inasema kama ni ya kukemea itakemea, na kama ni ya kubariki itabariki.
Yo. Yes.
Praise God, sifa.
Amen.
Wacha kukwama kwa nyumba tu unasema nimesengenywa, niliambiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama umeokoka sawasawa, lazima kutakuwa na mabonde, mtu wa Mungu.
Yo.
Biblia inasema ya kwamba Petro alikuwa amewekwa katika gereza na walinzi wanne wakawekwa pande na wengine wakawekwa pande.
Aha.
Kama ni wewe umewekewa walinzi askari wanne na wanne, hauwezi kuwa na imani tena, unasema imeisha, kwa sababu unajua askari vizuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani umewekewa wanne, hata si mmoja, walikuwa wamewekwa pande na pande, lakini Mungu anapasua njia. Wacha nikwambie, Biblia inasema ya kwamba askari hata hawakuwa wanajua Petro akiamshwa na malaika wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata wale wengine walikuwa huko ndani, hakuna kitu wanajua, walikuwa wamelala kabisa.
Eh. Kabisa.
Mungu atawalalisha maadui zako kabisa, watalalishwa flat na utapita juu yao, utakuwa unawarukaruka tu hapo, unapita juu yao, maana Mungu amewalalisha.
Yo. Flat. Yo. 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 Yes.
Haleluya!
Amen.
Wamekuchukia.